Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Baba Makamu Askofu Mkuu, kwa niaba ya askofu naomba nikushukuru sana. Sisi vijana mmetupa fursa, mnatulea, mtuombee tu kwa Bwana tufike salama huko tunakoenda, tuutunze ule ushuhuda. Asante sana Makamu Askofu Mkuu. Lakini pia kanisa letu hili zuri, nilikuwa nimeongea na mzee Segesa hapo. Baba Askofu, ni maajabu kwa kweli. Wamama viongozi wamekuwa wengi sana sasa. Hii ni neema kubwa sana na uzuri wa hili kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Kwa sababu hili ni kongamano la viongozi. Usipoangalia vizuri sana utafikiri ni nusu kwa nusu, kama naona vizuri, mimi nimevaa miwani. Lakini kwa kweli tuna sababu ya kuwashukuru viongozi wetu wakuu, askofu wetu mkuu pamoja na makamu askofu mkuu, mtunza hazina mkuu na katibu, kwa kukubali kuyabeba maono haya na kufungua mipaka na kuongeza wigo wa utumishi kwenye kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Baada ya kuyasema hayo, mimi nitasafiri na wewe mwendo wa lisali moja, na katika safari hii kuna mambo sita tu nitakuwa ninazungumza asubuhi ya leo, na twende kwenye ule ukurasa wa 75, ukurasa wa 75, tusafiri pamoja, tusafiri pamoja. Mimi nimeoa na mke na watoto wanne wa kiume. Amenitambulisha baba yangu hapa, makamu askofu mkuu. Ninatoka huko Rukwa, Sumbawanga, na nitakuwa tu kiongozi hapa mbele kwa dakika hizi chache kukupitisha kwenye yale maeneo ya msingi ya somo letu hili. Somo hili linaitwa kazi ya uinjilisti, na kwenye somo hili naomba tutatazama mambo sita. Jambo la kwanza, tutakuwa tunaangalia kipengele kinachoonyesha anahitajika mtu. Mahali popote ambapo kazi ipo, basi lazima mtu apatikane wa kuifanya hiyo kazi. Eneo la pili, tutakuwa tunaangalia huyo mtu anatakiwa afanyaje, nini cha kufanya. Jambo la tatu, tutakuwa tunatazama kwa habari ya ujumbe kwa ufupi sana wa uinjilisti. Jambo la nne, samahani kama naenda haraka. Jambo la nne, tutatazama kwamba kila mtu ni mwinjilisti. Jambo la tano, tutakuwa tunaangalia kwa habari ya Roho Mtakatifu katika uinjilisti. Sita, ambayo itakuwa ndo hatua yetu ya mwisho kwa somo hili leo, njia za kufanya uinjilisti. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia kwa haraka haraka. Moja, mtu anahitajika. Mbili, anapaswa afanye nini? Tatu, ujumbe wa uinjilisti. Nne, kila mtu ni mwinjilisti. Tano, Roho Mtakatifu na uinjilisti. Sita, njia za kufanya huo uinjilisti japo kwa uchache. Masomo yetu haya vile yalivyodesainiwa, kuna maadili ya msingi ambayo mimi na wewe tunatakiwa tuyazingatie, na utaona pale kwenye maadili ya msingi maelezo yetu yanasema Mungu anatafuta mwanaume na mwanamke, anatafuta wanaume na wanawake wanayoishi Wanayoiishi na kuifundisha Injili kwa kuihusisha na utamaduni kwa umakini na kwa nguvu, ili kwamba kweli ya milele ya Injili ieleweke na kupokelewa katika kila utamaduni wa ulimwengu. Sasa watu wa Mungu, natamani kwa kuwa Mungu ametuleta hapa, kauli hii tuibadilishe. Badala ya kusema Mungu anatafuta wanaume na wanawake, baada ya somo hili kuisha, hiyo kauli ya maadili ya msingi basi isomeke, Mungu amewapata wanaume na wanawake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani somo linapoisha tuwe tumeshabadilisha hii kauli ya maadili ya msingi, kwa sababu ataendelea kuwatafuta mpaka lini watu wa Mungu? Bwana atusaidie sana. Tulienda vyuo vya Biblia anatutafuta. Tumeenda Church Planting School anatutafuta. Si ndio jamani? Mnanielewa ninachokisema? Kwa shauku yangu natamani nikupandikizie kitu kwamba tunamaliza somo tumebadilisha kauli mbiu ya maadili ya msingi kwamba Mungu amewapata wanaume na wanawake wanaoishi na kuifundisha Injili kwa kuhusisha utamaduni zao kwa umakini, kwa nguvu, ili kwamba kweli ya milele ya Injili ieleweke na kupelekwa katika kila utamaduni wa ulimwengu. Nafikiri hapo tumekubaliana, si ndio? Amina, watu wa Mungu. Sasa katika kauli mbiu hii au katika maadili yetu ya msingi kuna mambo natamani tuyatazame mawili au moja. Katika mstari wa pili wa maadili ya msingi kuna neno pale utamaduni. Kwa sababu shauku ya Mungu huyu mwanaume na huyu mwanamke apate uwezo wa kuipeleka Injili ya Kristo Yesu, lakini injili hiyo aihusianishe na tamaduni za watu wanaomzunguka. Na ukiangalia Tanzania kuna makabila mengi. Nilikuwa najaribu kuangalia, sijajua hapa, ningesema tuyachambue makabila hapa tuliopo ndani, yamkini tungejikuta tupo na makabila mbalimbali. Lakini utaona kama utasoma na kufuatilia makabila, kuna wengine hata mimi siwafahamu. Nimekuta kuna watu wanaitwa Waakie, hilo ni kabila ndani ya nchi ya Tanzania. Kuna watu wengine wanaitwa Waakieki, hilo ni kabila ndani ya nchi ya Tanzania. Kuna watu wanaitwa Waalagwa, lakini jina jingine wanaitwa Wasi, hilo ni kabila loko ndani ya nchi ya Tanzania. Kuna watu humu ndani wanawaita Waasa, Waarusha, Wabarabaigi ambao ni Wamang'ati, Wabembe, Wabena, Wabende, Wabondei, Wabungu, Waburunge, Wachaga, Wadatoga, Wadhaiso, Wadigo, Wadoe, Wafipa, Wagogo, Wagoma, Wagororo, Wagorowa, wanawaita kwa jina jingine Wafiome, Wagweno, Waha, Wazabe, au Watindiga, Waangaza, Wahaya. Orodha ni ndefu. Sasa makabila haya yote yana tamaduni zao, ambapo mimi na wewe natamani Mungu atupe ujuzi kwamba haya makabila, zile tamaduni zao ni milango itakayotuwezesha kuingia kule ndani na kuipeleka injili ya Kristo Yesu. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Na ndio maana hata vioni Tumesoma yale masomo, mnakumbuka tulisoma kwa habari ya tamaduni. Sasa tuna tamaduni za wale wenzetu walio nje ya mipaka ya Tanzania, lakini humu humu ndani ya nchi tuna watu ambao ni makabila ndani ya nchi, lakini yana tamaduni zao. Sasa tunapoipeleka Injili lazima tuihusianishe na tamaduni zile, ili tuikamate mioyo ya wale watu tuweze kupeleka Injili ya Kristo Yesu. Bwana atupe neema. Sema amina. Lakini tahadhari nyingine katika kauli mbiu yetu hii au maadili ya msingi, bado sisi tunatakiwa Mungu atupe ujuzi wa kuhakikisha tunapoenda kule tujitahidi pia zile tamaduni za wale watu zisiwaharibu watu katika kulitafsiri neno la Mungu. Kwa sababu pia tamaduni zina nguvu au huwa zinawapa watu macho ya namna ya kulitafsiri neno la Mungu. Sio kama unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Hem muangalie jirani yako, mwambie utamaduni ni kitu kikubwa sana. Sio kitu cha kukipuuza. Kwa sababu utamaduni unamuathiri mtu vile anavyotafsiri na kuliona neno la Mungu. Naweza nikakupa mfano wa makabila mengi. Bwana atusaidie sana.
Amina.
Mimi nimekulia Ugogoni, japo ni Mpare. Ukija hapa kwa Wagogo wana tamaduni zao, na zile tamaduni kuna namna zimemweka nafasi fulani mwanaume na kuna namna zimemweka nafasi fulani mwanamke. Lakini ukija kwenye Biblia, Biblia yenyewe ina utamaduni wake ambao ule utamaduni wa Biblia unakinzana na baadhi ya tamaduni zetu. Mtu mmoja ananielewa hapa? Sasa tunafanya mambo yote mawili. Mungu anatupa ujuzi wa namna tutatumia tamaduni za wale watu ili tuwapelekee Injili, lakini bado hapo hapo tunapaswa kuwa na namna ya kuwasaidia watu tamaduni zao zisiharibu vile wanavyolitafsiri na kuliona neno la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tusipoliweka hilo jambo la pili tukaenda na moja, hawa watu tutawazuia katika zile hatua za wanafunzi na mambo mengine, na hata kukua na kumfanania Kristo Yesu. Mnanielewa vizuri eh? Kwa hiyo ninatamani katika maadili ya msingi jambo hilo tulitazame. Sasa mimi ninaposhuka hapa ninatamani mambo kadhaa. La kwanza ni hili: kipindi hiki kitusaidie kuzifahamu au kuelewa njia bora za kufanya uinjilisti. Bwana tusaidie sana. Na changamoto kubwa ambayo mimi ninaiona, Mungu atupe neema. Wakati nasoma miaka ile hapa chuoni, miaka imepita kidogo, baba mmoja aliwahi kutoa mfano akiwa anahubiri, nimemsahau tu jina lake. Alisema jogoo lilikuwa linafukuza tetea. Hivi tetea ni Kiswahili? Si, lakini mmekielewa hiyo lugha tetea. Sijui ningeiteje kwa Kiswahili fasaha. Kwa lile jogoo lilikuwa linafukuza huyo tetea huyo. Si mmemwelewa? Na ndiyo kazi lililopewa, kwamba lenyewe litasababisha uzazi na ukoo unakuwa na familia inaongezeka. Lakini katika zile kurupushani za kukimbiza huyo tetea ili lengo la uwepo wa jogoo litimie, ghafla akakutana na kioo. Sasa yule bwana akaanza kujiona kwenye nini? Kwenye kioo. Alichokifanya, ilibidi aache kufukuza tetea lile, aanze kugombana na yule aliyemuona kwenye kioo. Alitumia muda mrefu kuruka, kugonga, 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 akijua yupo hapo mtu. Ameacha kazi ya msingi. Sisi kama kanisa tuna kazi yetu ya msingi. Bwana atusaidie sana. Na lipo lengo la uwepo wa kanisa duniani.
Lakini ukiangalia kwa umakini, kanisa limeacha kutimiza lengo la uwepo wake. Na cha kusikitisha, kanisa hili linatimiza malengo mengine. Na bahati mbaya unaweza ukakuta kanisa linatimiza malengo ya baba mchungaji na sio malengo ya uwepo wa kanisa hili. Sijui kama nitaeleweka. Mungu atusaidie. Sasa somo hili litusaidie kujua njia bora za kufanya uinjilisti. Naomba hebu ufungue Mathayo. Mathayo ile sura ya 28. Mimi ni kusomee mistari kadhaa. Mathayo sura ya ngapi nimesema? Mstari wa ngapi? Sijasema mstari. Haya, wewe unaweza ukachagua, lakini tusome mstari gani bado? Haya, tuanze na mstari wa 16. Tuanze mstari wa 16 mpaka ule mstari wa 20. Maandiko yanasema hivi. Kama umepata tusome wote.
Na wale wanafunzi 11.
Haya. Atasoma yule baba, sisi tutafata nyuma yake. Ehe, nenda kwa vituo sasa.
Amin. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu.
Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu.
Nao walipomwona
Nao walipomuona walimsujudia,
walimsujudia, lakini baadhi yao
lakini baadhi yao waliona shaka.
waliona shaka. Yesu akaja kwao,
Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia,
akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Basi enendeni
Basi enendeni
mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
mkiwabatiza kwa jina la Baba
mkiwabatiza kwa jina la Baba
na Mwana na Roho Mtakatifu,
na Roho Mtakatifu,
na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi.
na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi.
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote
hata ukamilifu wa dahari.
hata ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa haraka haraka utaona kuanzia mstari wa 16 Yesu anawaendea wale wanafunzi wake, na wote hawa anawaambia waende wapi? Galilaya. Amewapa agizo. Lakini mstari wa 17 kuna jambo la ajabu linatokea pale kwamba nao walipomuona wakamsujudia hao wanafunzi wake. Lakini shida inatokea, baadhi yao waliona shaka. Kumbuka hawa ni wanafunzi wa nani jamani? Wamekuwa na Yesu muda wa kutosha sasa. Lakini baadhi yao walifanya nini? Mungu atusaidie sana. Mimi natamani hapa miongoni mwetu asiwepo mtu yupo kwenye kundi hilo la baadhi yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina watu wa Mungu. Sasa mstari ule wa 18, pamoja na kwamba waliona shaka, Mungu ni wa ajabu sana. Bado andiko linasema Yesu akaja kwao pamoja na hao hao walioona shaka. Ni kama hivi tumekusanyika hapa, Yesu tena amekuja kwetu kwa mfumo wa mafunzo haya, hata kama yamkini kuna baadhi yetu humu ndani wamekuwa na shaka. Bwana atusaidie sana. Akawaambia amepewa mamlaka yote. Hiyo mamlaka ni ya wapi jamani? Ni ya mbinguni na ya wapi tena? Na ya duniani. Lakini hiyo mamlaka inaitwaje? Mamlaka yote. Sasa unaweza ukaunganisha andiko hili ufahamu tafsiri yake vizuri. Baada ya kuambia nimepewa mamlaka yote, anaanza kuambia pale chini enendeni. Baada ya hiyo mstari, basi enendeni, sawa jamani, mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu.
Kwa lugha nzuri fasaha, alikuwa anawaelekeza ile kazi ya mamlaka aliyowapa ni nini. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwamba mamlaka aliyopewa ya mbinguni na duniani, kazi yake ni kuipeleka Injili. Ni kosa kubwa kuitumia mamlaka hii kutesea tu mapepo. Bwana atusaidie sana. Mbona mniitikii? Sio sawa kutumia mamlaka hii kuombea tu wagonjwa, lakini la kwanza lilokuwa la muhimu, hii mamlaka aliyotupa Yesu, lengo ni kuwaendea watu kwa habari ya Injili ya ufalme wa Mungu. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana yamkini shuhuda za wazee wetu hapa zinasema mambo makubwa sana ya huko nyuma. Inawezekana wazee wa zamani wale walijua kuitumia mamlaka waliopewa, wakaieneza Injili ya Kristo, na madhihirisho yalikuwa makubwa mno. Lakini sisi leo tunaitumiaje mamlaka hii? Tunatumia kuombea watu tu magonjwa, tunatumia kurusha yale mapepo kichurachura na mambo mengine, lakini kazi ya mamlaka tuliyopewa ni kuieneza Injili. Sasa njia bora za kutusaidia sisi tuieneze hiyo Injili, njia bora ni mimi na wewe tunatakiwa kwenda. Bwana atusaidie sana. Sema amina jamani. Sema amina. Neno linatuambia twende. Na maana halisi ya neno kwenda, tafsiri yake neno enendeni, hilo neno enendeni linazaliwa kutoka kwenye neno nenda. Neno nenda maana yake toka hapa fika kule. Bwana atusaidie sana. Neno nenda maana yake lina maana ya haraka, waendee wale watu. Sasa njia bora ya kufanya uinjilisti ambayo tunataka sisi tuifahamu, haja mwimbaji mmoja nikasikitika moyoni, anaitwa kwenye mkutano sehemu fulani kanda ya ziwa huko, namsikia anaongea, anasema mimi ninafikiri mkinipatia dola 1000 inatosha. Hivyo naelewa dola 1000 ni shilingi ngapi? Milioni 2 na malaki kule. Bwana tusaidie sana. Kwa angalia, utatumia mahela mengi, ndio sasa anakuja pale mamilioni ya pesa. Lakini hebu naomba utazame cha ajabu tunachokifanya. Eti tumeweka pale mkutano namna ile, eti tunasubiria mlevi atoke kilabuni aje hapa. Ha! Yaani tunateketeza hela hivyo, eti tunasubiria kahaba atoke kule kwenye dangulo, eti yeye mwenyewe atufuate. Jamani, hivi kweli hapa nini kimetukuta? Bwana tusaidie sana. Eti tumeweka ule mkutano, mimi nazungumzia njia bora, tunasubiria jambazi yule anayeua watu na kupora vitu atoke kule atufuate mahali tulipoweka mkutano. Kwa kawaida nuru huwa inalifuata giza na sio giza linafuata nuru. Mtu mmoja aniambia amina. Na kama tunataka nuru ilifuate giza, ni lazima tuwafundishe washirika wetu pamoja na sisi wachungaji, tuyaache makanisa tuende kule ambapo wenye dhambi wapo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina mtu mmoja. Bwana asifiwe. Kwa hiyo njia bora ni ya sisi kwenda kule waliko. Somo hili litafafanuliwa vizuri kwenye somo jingine linalokuja. Mimi nakupa changamoto wewe na mimi. Sasa cha ajabu unachokiona mimi, siku hizi tumeanza mpaka na maombi ya Ijumaa. Mchungaji anaeleza kabisa pale, hapa kanisani tunahitaji madaktari, hapa kanisani tunahitaji watu wa masuala ya accounts, Unaona, unajua tunahitaji hapa tupate, anaorodhesha aina ya watu, alafu anasema sasa twendeni tukamuombe Mungu awalete watu wale, aingie kwenye ile benki alete yule manager, aingie pale ofisi ile alete. Tunaingia na sisi tunaanza maombi, Baba kwa jina la Yesu, sasa Mungu okoa yule daktari, sasa Bwana okoa. Hivi nyinyi watu wa Mungu hamuoni tunakinzana na neno la Mungu? Neno hili halijatuambia tuombe, neno linatuambia nenda. Nenda maana yake ondoka, nenda kwa yule mtu. Sasa eti sisi tunaanza kumtuma Mungu. Hivi tuwe wa kweli jamani. Wewe ni baba, alafu mtoto wako amekaa pale sebuleni anasema baba, hebu niletee maji pale. Hivyo utajisikiaje? Mbona hamuitiki sasa jamani? Itikeni basi twende mbele kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapana, tuache kumtuma Mungu. Hayo sio maombi. Njia sahihi ni kwenda. Sasa huyu mtu lazima awe na ujumbe, na ujumbe unaotakiwa kuupeleka kule ni ujumbe wa habari njema. Amina jamani. Na ujumbe wa habari njema ni neno linalotokana na tafsiri ya hili neno kutoka kwenye lugha ya Kiyunani ambalo linasema euangelion, likiwa na maana ya uinjilisti. Linaleta tafsiri ya habari njema. Sasa angalieni hapa watu wa Mungu, na ndio maana kimsingi tunahitaji uamsho. Sasa nisizungumze habari za lengo la somo hili ambalo hapo baadaye tutaona lengo lake ni uinjilisti wa mtu kwa mtu. Lakini hemu angalia sasa zile injili ambazo zinahubiriwa kwa maana ya uinjilisti. Jamani, ni ajabu. Majukwaa yanatumika, watu tunasimulia. Sisi tunatoka Sumbawanga, mnanielewa jamani? Sumbawanga si mnaijua? Hamuijui, si mnaisikia? Kwa sasa mimi nikija hapa ni mwinjilisti, ninaanza kuwajaza stori za uchawi ulio kule Sumbawanga. Yaani ni hatari kule tunauza radi. Unaweza kununua radi ya 500, ya 2000, unaweza kaituma mtu anapigwa radi pale. Sasa huyu baba amekusanya mamia ya watu, basi bahati nzuri umekuja. Lakini ana ujumbe gani? Kwa sababu ujumbe wa uinjilisti tumeweka tu kwenye kanisa ili kupangilia mambo. Lakini kibibilia sisi wote ni wainjilisti. Mchungaji na washirika wake wote ni wainjilisti. Bwana atusaidie sana. Amina watu wa Mungu. Kwa hiyo uinjilisti ni wa kila mtu, na swala kubwa hapa ni namna ya kupeleka ile habari njema ili huyu mtu atoke katika vifungo vya dhambi awekwe huru. Wainjilisti, Bwana Yesu asifiwe. Wainjilisti, tupungiane mkono. Mbona mwenzako apungi mkono? Wainjilisti mliopo humu ndani. Sisi wote humu ndani ni wainjilisti. Aidha una sauti kubwa au ndogo, sisi wote humu ndani nini jamani? Ni wainjilisti. Kwani uinjilisti ni nini? Uinjilisti ni ule uwezo tu wa kuipeleka ile habari njema ya wokovu kwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu yeyote anayeweza kuongea sauti, madam hata bubu anaweza kuwa mwinjilisti. Si akifanya fanya ishara hivi, si watu wanamuelewa wa lugha ile? Amina watu wa Mungu. Kwa sio kazi ya mtu maalum. Sasa angalia hapa. Huyu mwinjilisti huyu ni mtu ambaye anatambulikana kwa mambo kadhaa ukiangalia kwenye kitabu chako. Mwinjilisti ni nani? Sio mtu mwenye sauti kubwa. Mwinjilisti ni mtu mwenye ujuzi binafsi. Na ujuzi unaozungumzwa hapa ni ujuzi wa kuishi na huyu Kristo Yesu. Na ujuzi unaozungumzwa hapa sio ule ujuzi wa kujua kwa akili. Yaani awe ni mtu ambaye amemuishi Yesu.
Anamfahamu Yesu, ameona matokeo ya kuwa na huyo Yesu. Bwana atusaidie sana. Na sisi wote hapa tunayo hayo matokeo ya kuwa na huyo Kristo Yesu. Sasa mtu yoyote mwenye ujuzi wa kuwa na huyu Kristo Yesu, huyo ni mwinjilisti. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu wa Mungu, humu ndani hatuna ujuzi wa kuwa na huyo Kristo Yesu. Si kila mtu ana ujuzi wa namna yake. Si kila mtu amekutana naye kwa namna tofauti. Lakini mwinjilisti ni mtu ambaye ana shauku kwa waliopotea. Huyo ni mwinjilisti. Lazima awe na nini jamani? Ana shauku kwa waliopotea. Sasa nilikuwa na tafakari na ninatamani Mungu atusaidie. Huu msukumo au shauku hii kwa waliopotea ni somo ambalo nitalizungumza kwenye hayo masomo yanayokuja huko mbeleni. Lakini utapata kuelewa kwamba shauku ni ule msukumo wa ndani, na nitakupa tafsiri ya shauku hapo mbeleni. Sasa mwinjilisti anakuwa na shauku, ana kitu kule ndani ambacho kinamfanya asitulie. Na msukumo huo unamsukuma kwa roho zilizopotea. Sasa hatari tulionayo ni kwamba hata hapa tunaweza tukajichunguza, bahati mbaya ile shauku tumeipoteza. Bwana atupe neema. Ndio hapa tuko naambiwa mtu anaweza hata akasafiri na mtu kwenye gari. Alikuwa anashuhudia makamu askofu mkuu, mara nyingi anasema ye ameshuhudia watu kwenye mabasi akiwa anasafiri, ameshuhudia watu kwenye ndege akiwa amekaa na mtu jirani. Lazima kuna shauku, kuna msukumo kwamba huyu mtu lazima amjue Yesu. Sasa bahati mbaya watu tumepoteza huo msukumo. Mungu atusaidie. Lakini ukitupima mioyo yetu utaona sasa tumekuwa na misukumo ya vitu vingine. Hivi mtu mmoja ananielewa hapa? Yaani ule msukumo wa kutafuta hizi roho, huyu mtu anapotea, huyu mtu amjue Yesu, huyu nifanye haraka nimtoe huko. Ile misukumo haipo. Lakini kanisa pamoja na sisi watumishi wa Mungu tumekuwa na misukumo mingine tu inayotusukuma kwenye mambo mengine tu ambayo yanatuchukulia muda mwingi tu, lakini ule msukumo juu ya roho zilizopotea haupo. Hebu angalia jirani yako, mwambie kwani una tatizo gani? Naomba ongea naye, mwambie kwani nini kimekutokea? Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua ile misukumo ilisababisha hata zamani watu wakawa wanaimba mapambio. Mimi nakumbuka wazee wa zamani walikuwa wanaimba zile pambio, niacheni niende, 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 niacheni niende, nikahubiri Injili. Unafikiri zile pambio zilitokana na nini? Kulikuwa na shauku. Na mimi nimekulia kanisa hili, nilikuwa nawaona wa baba zetu miaka ile tunaabudu chini ya mti, wanaimba mapambio, nimechomwa sindano, sindano ya Yesu nimechomwa. Eti ule wimbo tu Roho Mtakatifu alikuwa anashuka. Sasa shauku ya mavuno imeenda wapi? Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana atupe neema. Kwa hiyo mwinjilisti ni yule mwenye shauku kwa watu waliopotea. Namuomba Mungu kwenye siku nne, Mungu airejeshe hiyo shauku ndani yako. Kuna vitu ambavyo wewe vimekuwa ni shauku yako, lakini vile vitu, hiyo shauku sio ya mavuno, una shauku ya vitu fulani. Tulienda sehemu fulani tunafundisha masomo fulani, baba mmoja akanyoosha mkono akasema, mimi natamani kuwa askofu kwa sababu Biblia inaniambia anayetamani uaskofu anatamani kitu kilicho chema. Kwa shauku yake yeye sio roho zilizopotea, lakini ana shauku ya kuwa askofu, ana shauku ya kuwa na nyumba nzuri ya kifahari, ana shauku ya kuwa na gari la kifahari. Sasa hizo shauku hizo sio sahihi. Na ili turudi Kwenye uinjilisti ni lazima tushughulike na swala la shauku. Mwambie jirani yako shauku yako ni nini wewe? Mwambie sikuelewi lakini sikuelewi. Mungu atupe neema. Lakini mwinjilisti ni mtu mwenye nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana atusaidie sana. Ndani yake kuna nini? Kuna nguvu ya Roho Mtakatifu. Na hii inatuambia kila Mkristo anahitaji uwepo wa Roho Mtakatifu. Sasa hili ni somo ambalo mtu mwingine atalifundisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini haya mambo matatu yanatosha kumtafsiri mwinjilisti ni nani. Nimezungumza swala la mtu anayehitajika ambaye ni wewe na mimi. Amina, watu wa Mungu. Sasa badala ya Mungu kuendelea kumtafuta ampate sasa. Lakini nimezungumza njia ambayo tunatakiwa tufanyeje, tunaufanyaje uinjilisti? Ni lazima tuende. Tuache kumtuma Mungu. Tutoke tuwafikie wale watu. Bwana atusaidie. Amina. Unajua kuna wakati Mungu anatushangaa. Mimi wanawaambia watu, yani kwaya inapoteza muda. Jamani, tulishaimba mno. Yaani kwaya wanajua wimbo, wanajua step, eti wanakuja wanafanya mazoezi ya wimbo ule ule ambao siku zote wanajua hii step inaenda hivi, nyingine inaenda hivi. Sasa Alhamisi wanakutana, wanarudia nyimbo zile zile za miaka yote. Huko ni kupoteza muda. Hawa watakuwa waache hizo nyimbo waende mtaani kutafuta roho za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. WWK wanakutana kanisani kila siku wanasoma zile sijui nini malengo ya chama cha wanawake, kuleta baraka, kupeleka kapu. Hii wanajua miaka yote wanarudia yale yale. Wangeacha hicho kipindi waende mtaani kule. Bwana Yesu atusaidie sana. Na sisi tunakutana kwenye ibada kila mara ni ile tu Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu Baba mchungaji acha kuhubiri, tawanyisha watu waende wakatafute roho kule mtaani. Mungu atasema hawa jamaa wana akili. Mungu atusaidie sana. Lakini nimekwambia aina ya ujumbe ambao mwinjilisti anatakiwa kuwa nao. Lakini nimekupa tafsiri ya mwinjilisti ni nani. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtu yeyote mwenye ujuzi binafsi na Mungu Yesu Kristo. Lakini mtu yeyote mwenye shauku kwa watu waliopotea. Hili ni somo. Lakini huyu mtu mwenye nguvu ya Roho Mtakatifu. Hebu angalia jirani yako. Ana nguvu kweli huyu? Bwana atusaidie. Ana nguvu ya Roho Mtakatifu huyu? Jamani, tuache utani. Tuache nini jamani? Niliwaambia sehemu fulani watu fulani, haiwezekani pombe iwe na nguvu kuliko Roho Mtakatifu. Tuache utani watu wa Mungu. Sema tena amina kama unanielewa vizuri. Haiwezekani pombe mtu akiinywa sasa hivi hapa tunaona matokeo ya pombe. Alafu wewe unasema una nguvu ya Roho Mtakatifu na hatuone matokeo. Mbona kama mniitiki? Bwana atupe neema. Pombe, hivi mnaielewa pombe? Bahati mbaya mimi sijawahi kunywa pombe jamani. Na waonaga waliokunywa pombe. Mtu akinywa pombe anaanza kuongea Kiingereza. Alikuwa hajui hata it is a book, anaanza kusema it is a book. Mimi nilikuwa na mwalimu wangu wa biology, hawezi kufundisha biolojia mpaka kwanza anywe. Akishakunywa biology na balance, matokeo ya pombe yameonekana. Hivi kweli, jamani watu wa Mungu, Mungu atusaidie mnajua. Bwana atupe neema. Sema amina. Hii inaonyesha tunahitaji tujazwe upya. Kwa sababu watu wenye nguvu za Roho Mtakatifu hawafanani hata na sisi hata kidogo. Mnanikubalia? Baba, siku moja wachungaji walikuwa wanaombewa Roho Mtakatifu. Si yule mtindo ulitokea wapi wa kusikiliza eti kama mtu ananena afu huyu amejaa huyu, mweke pale. Nafikiri ilikuwa ni somo la Pentecost experience. Sasa wamepanga foleni wanafunzi, sio ilikuwa ni hapa Dodoma. Kwa hiyo lazima unene tujue kama umejaza. Umejazwa. Unajua jamani, niwaambieni mambo yanabadilika. Kipimo cha kunena kimepitwa na wakati.
Yaani tukiisikilia, si kama mmenielewa hapo vizuri. Mmenielewa vizuri nyinyi watu wazima? Yaani kipimo cha kunena tunakiongezea vipimo vingine ili kibalansi. Kunena sio shida. Kwa sababu kunena kwa lugha ni lugha. Mnaelewa hili? Ndio maana inaitwa kunena kwa nini? Kwa lugha. Wewe hapa ukikaa na Wasukuma muda wa kutosha, unajua Kisukuma ni lugha. Hata Roho Mtakatifu ana lugha yake ambayo ukikaa tu kanisani na wanena lugha hiyo unaijua. Maana unakaa unajua unaposema ripota yeke tata rurururu papa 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 ye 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 kaka kaka kaka. Sasa na wewe, hata mimi najua nilianza kunena kwa lugha kabla sijajazwa Roho Mtakatifu. Utasema nini ndugu yangu? Maana mimi nilimuona baba ananena na mama ananena. Na mchungaji wangu amekuja kutuombea ujazo wa Roho Mtakatifu. Ameomba sijai, nikasema hapa nafanyaje kumsaidia baba mchungaji? Nikamuonea huruma mtumishi wa Mungu yule, baba mchungaji wangu alikuwa Muhaya hapa hapa Dodoma. Nikaanza tatu miaka ile sisi tuko naambiwa sema asante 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 asante, sio kama mnakumbuka. Nikanena kwa lugha na nikafaulu. Unanielewa vizuri? Sasa kwa nini nasema hapa? Nasema hivyo kwa maana kwamba unajua hatuhitaji tu unene kwa lugha. Tunataka tuone matokeo ya ile nguvu ya lugha iliyomo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, lengo sio mimba tu, lengo ni mtoto. Yaani wewe mwaka wa kwanza mimba ipo hapo, tunashangaa mwaka wa pili bado mimba haijaleta matokeo. Nena kwa lugha lakini tuone matokeo. Sema amina. Tuone namna mitaa inavyovurugwa. Sema amina. Tuione ile shauku ya roho zilizopotea imejazwa ndani yako. Tunasema huyu ana Roho Mtakatifu. Bwana atusaidie sana. Sasa haiwezekani mtu anywe pombe tuone matokeo, alafu wewe una Roho Mtakatifu hatuoni matokeo. Haiwezekani. Jamani, kanisa la Tanzania Assemblies of God tubadilike. Tusimtumie Roho Mtakatifu kama maonyesho. Hapa mwaka wa karibuni hapa walikuwa watu wanafanya mashindano ya kunena kwa lugha. Kuna mitume na manabii, unaona kabisa kwa television wanashindana kunena kwa nini? Kwa lugha. Hatujaitwa kufanya hivyo. Mwenye Roho Mtakatifu ana mzigo na roho zilizopotea. Angalia hapa. Angalia hapa. Kama kweli una moyo wa Mungu, basi utawajali waliopotea. Mungu anatafuta kuokoa waliopotea. Kama kweli una moyo wa Mungu, utawajali waliopotea. Sasa mashaka yangu mimi, sijue una moyo wa namna gani, na sijajua huyo uliyekaa naye kushoto na kulia kwako ana moyo wa namna gani. Lakini kama kweli sisi hapa tuna moyo wa Mungu, kipaumbele cha kwanza ni watu waliopotea. Bwana atusaidie sana. Sema amina, watumishi wa Mungu. Hicho ndicho kipimo kwamba una moyo wa nani. Hebu muulize jirani yako, huo moyo ulionao ni wa nani huo? Mungu atupe neema watu wa Mungu. Naomba umuulize tena, mwambie, mniambie huo moyo huko ndani ni wa nani? Kwa sababu tunaanza kujali vitu vingine kuliko kujali waliopotea. Sasa kama moyo wako unakusukuma kujali vitu vingine na sio waliopotea, basi huo moyo ulionao sio wa Mungu. Wiki hili Mungu alete moyo wake. Ni ombi langu na mimi, Mungu anitokee alete moyo wake. Mambo machache napohitimisha. Sasa kwa kuwa tuna somo la Roho Mtakatifu litafundishwa hapa, kuna mambo machache ya kukuonyesha tu kwamba Roho Mtakatifu ni mdau mkubwa wa uinjilisti. Kama nilivyosema, ni mdau mkubwa wa nini jamani? Wa uinjilisti. Na popote Roho Mtakatifu alipo, lazima uinjilisti ufanyike. Hapa tuna kazi ya kujitathmini kanisa la TAG. Narudia kusema, kama kweli tuna Roho Mtakatifu tusingeteseka kiasi hiki. Jamani, hebu tuangalie makanisa yetu. Yaani usipoweka program kwamba leo ni siku ya kushuhudia, hawatoki. Tumeweka lengo katika mpango mkakati kwamba kila mshirika alete watu wangapi kwa mwaka.
Pamoja na kuwekea hilo lengo, mimi nimefanya ziara huko kwenye jimbo nilikotokea, niliogopa na nimewaacha watu. Kuna washirika kule nikaja kufahamu tunawadai watu 8, na niliwaambia na waapisha mle kiapo kwamba Yesu, Yesu, mimi hapa, mimi hapa, kwa akili zangu timamu, akili timamu, nadaiwa watu 8. Kwa sababu tangu mwaka tulipoanza mpango mkakati huu mpya hajawahi kuleta hata mmoja. Sasa 2 mara ngapi? Si 8 hiyo? Yaani mtu anatembea na deni la Mungu. Sasa nikamwambia nyinyi watumishi wa Mungu, kama mtu amekupa bajaji uiendeshe, bosi amekupa nini? Bajaji. Amekupangia kiwango. Kama wewe uleti kile kiwango cha bosi, manake bajaji hiyo itanyang'anywa. Nikamwambia jamani, bajaji inayozungumzia hapa ni uhai wako. Sasa wangapi mnataka bajaji zenu zinyang'anywe? Hakuna aliyenyoosha mkono anataka bajaji inyang'anywe. Sasa kama hutaki bajaji inyang'anywe, lete lengo. Bwana atusaidie. Roho Mtakatifu ni mdau. Njia chache za kufanya uinjilisti ambazo zimeorodheshwa hapa. Ile ya kwanza kule nilikwambia namna kwamba tunaenda, lakini sasa njia za kufanya huo uinjilisti. Moja, vyombo vya habari. Katika vyombo vya habari hapa kuna mambo mengi yanasemwa. Tunaweza tukafanya uinjilisti kwa kutumia vyombo vya habari. Kuna redio, runinga, machapisho, mitandao ya kijamii na njia nyingine nyingi. Hapa wote sisi hapa asilimia kubwa tuna simu hizi zinaitwa smartphone. Sasa jamani, badala ya kutumia ukurasa wako unarusha tu watoto wako, unarusha tu mmekumbatiana na mke. Hivi kwa nini usitumie ule ukurasa wa Facebook hata kupeleka injili? Jamani, hivi mnanielewa dunia ni watu wa Mungu? Hivi unashindwa hata kuchukua ile simu yako basi ukajirekodi ukahubiri injili pale watu sasa hata matumizi basi ya hiyo simu uliyopewa, angalau simu ipeleke habari njema. Muulize jirani yako, wewe unatumiaje Facebook yako? Hata sasa hivi hapa tukisema tupite kwenye ukurasa wako, tunaweza kushangaa pale umerusha picha za ndizi. Bwana, njia ya mahubiri ya hadharani, ile mikutano ambayo nimesema. Lakini pia tunaweza tukafanya uinjilisti kwa huduma kwa watu wahitaji. Wapo watu wenye shida mbalimbali. Hata injili ya namna hii Yesu aliifanya. Mnakumbuka aliwalisha watu mikate na samaki. Ule ulikuwa ni uinjilisti wa kuigusa jamii kwa mahitaji yao. Hivi kweli pale kanisani kwako, baba mchungaji, unashindwa hata kujikusanya tu ukaandaa, ukanunua madaftari, ukanunua mauniform yale, ukanunua nguo, ukahamasisha washirika wako. Mimi nazungumzia picha ya kwetu tunakoishi kule. Ukafanya sensa ndogo tu pale hivi, watoto yatima. Kuna wengine hawaendi shuleni kwa sababu hawana kiatu, na ni watoto wa watu ambao hawajamjua Yesu. Sio kama unanielewa vizuri? Msema amina basi. Kuna wengine hawana madaftari, kuna wengine hawana uniform. Ukawakusanya pale kanisani, ukawapa madaftari, ukawapa peni. Sema amina. Mkawatafutia viatu vya kuvaa wale watu. Unakuwa umesogeza mlango wa kuingia kwa ile jamii. Sasa wewe Christmas mnakula wenyewe pale nyumbani, kanisa lote mnasema sijui nini Goligota Family Day, mnakula wenyewe. Hivi ule wali mngeita mayatima pale na wajane pale wakala, alafu wakapewa injili ya upendo wa Kristo Yesu, hauoni mtakuwa mmetumia tukio hilo? Na niwaambieni, injili ya upendo kupitia mahitaji ina nguvu. Kwani hamkuona watu walivyomfuata Yesu siku ile? Soma vizuri Biblia. Biblia inasema vyombo vile vilijaa. Na majamaa njiani wanasema huyu sasa tukimpa nafasi masuala ya kulimalima na kuteseka hai itakuwa imeisha. Yesu kwa kuwa ni Mungu akawaonea kule mbali kabisa. Lakini njia nyingine ni kufanya uinjilisti kwa makundi madogo madogo. Njia hii imekuwa maarufu katika ulimwengu wa leo. Na yafikia makundi yale madogo madogo. Na kule mbele tutazungumza yapo makundi ya namna mbalimbali ambayo tunaweza tukayafikia kwa tamaduni zao, lakini uinjilisti wa mtu kwa mtu ni njia nyingine ya kufanya uinjilisti. Sasa somo hili la uinjilisti wa mtu Lipo mbele hapo, utaliona ukurasa wa 77. Tutapata muda wa kujifunza. Nikukumbushe mambo machache. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kuandaa moyo wa mtu. Tuna mfano wa Kornelio, vile ambavyo Mungu kupitia Roho Mtakatifu aliuandaa moyo wa Kornelio. Anakusubiri wewe utoke ili aandae mtu ambaye Mungu anamhitaji kwa ajili ya ujenzi wa ufalme wake. Roho Mtakatifu hufanya kazi ndani ya mioyo ya waliopotea. Kuna namna Roho Mtakatifu anawahubiria. Ukitaka tutoe ushuhuda hapa namna ulivyookoka na mimi, unaweza ukapata nafasi ya kusikia shuhuda nyingi vile ambavyo Roho Mtakatifu alisema na watu binafsi binafsi kwa habari ya njia walizokuwa wanaziishi miaka hiyo. Lakini Roho Mtakatifu anatusaidia kuwa na uwepo. Kwa haya mambo machache ningependa uyatafakari. Mtu ni wewe unahitajika, lakini njia badilisha, toka uende. Lihamasishe kanisa mtoke, airisha vitu vingine, toka uende, lakini hakikisha una ujumbe wa habari njema. Usitukane watu na Mungu atafanya mambo makuu. Naomba ufunike macho hapo ulipo. Utakuwa na muda wa kueleza kwa kina hapo baadaye kupitia kwenye somo linalofuata. Lakini natamani umwambie Mungu, acha kutafuta, nimeshapatikana, nipo hapa. Na Mungu autengeneze huo moyo, arudishe shauku, na Mungu akupe moyo wake, na Bwana akujaze msukumo kwa habari ya roho zilizopotea.